Makofi kwa ajili ya ndugu. Naomba uketi. Taarifa zilizopo ni kwamba sherehe zinaendelea. Tunakwenda kujifunza Mwanzo Mkuu, ndio somo naitwa Mwanzo Mkuu, The Great Beginning. Mwanzo Mkuu. Mwanzo Mkuu ni wa muhimu sana. Unajua, wanaokimbia mbio wanaweza wakawa mashuhuda wazuri wa mwanzo mkuu, kwa kuwa wakimbia mbio au riadha, unavyoanza ndivyo inavyotegemea ushindi wako. Kwa ninavyoanza mwaka ni muhimu sana, ninaanzaje? Tukisema kwamba tunapoanza mwaka tuite kwamba tunaanza upya, kwamba tuna new beginning. Si kila new beginning au mwanzo mpya unaweza kupa ushindi, kwa sababu unaweza ukawa mwanzo mpya lakini ndani yake una udhaifu. Sio kila mwanzo mpya unamfaa mtu, lakini tunapozungumza mwanzo mkuu ni faida kwa kila mmoja. Haijalishi ilikuwaje, iliendaje, mwanzo mkuu unaweza kubadilisha sura ya mwendo wako wote, hata ukamaliza na matokeo makubwa. My God. Tutasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Fungua mmoja na mimi kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nifate, nitaongea tu kidogo alafu hapo mwanzo kulikuwako neno. Mwambie sana jirani yako, hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa nini naita huu mwaka tunavyouanza tunaita ni mwanzo mkuu? Kwa sababu ya vile tunavyoanza. Oh my God. Hatukuanza na fedha, hatukuanza na mali, hatukuanza na cheo, lakini huu mwanzo kama ulivyokuwa mwanzo wa Bwana, huu mwanzo tumeuanza na neno. Haleluya. Tukisha kuanza na neno, huu mwanzo unakuwa mwanzo mkuu.
Usiangalie hali yako, usiangalie wengine wanasemaje, usiangalie nini kimetokea. Neno alitegemei mazingira yako ili onyeshe ukuu wake. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Na usiku wa leo saa 6:35 mwanzo wetu tumeuanza kwa neno. Sasa kama mwanzo tumeuanza na neno, it means mwanzo wetu tumeuanza na Mungu. Hallelujah. Sikiliza. Bible inasema, very important. Mwambie jirani yako, ninauanza mwaka na neno. Neno ndio msingi wa mwaka huu. Mwambie tena kwa sauti, neno ndio kitangulizi cha mwaka huu. Neno ndio mzizi wa mimi kuishi mwaka huu. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo kufanyika chochote kilichofanyika ndani yake, yani huyo neno, ndimo ulimokuwamo uzima unayeanza naye. Unajua alivyo Mungu ndivyo tulivyo. Wakati Mungu anaanza, mazingira yake hayakuwa rafiki, lakini hakuangalia mazingira yake. Biblia inasema ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Huo ndio uhalisia. Na usiku wa leo sisi uhalisia kama ndio chanzo chako katika kuishi 2023. Acha ukiwa uko hapo, acha utupu uko hapo, acha utasa uwe hapo, acha maneno yao hapo, acha hila ziwe pale, acha mashtaka yawe pale, acha hukumu ziwe pale, acha kukosa kuwe pale, lakini ninaanza. Oh my God. Na ninaanza sio kwa wepesi, ninaanza mwanzo mkuu ambao hautegemei kilichopo. Haleluya. Mungu alipoona ukiwa na utupu na giza limetanda, oh, akasema hapa hakuna kinachoweza kunipa maisha, hakuna kinachoweza kumfanya mwanadamu aishi. Kwa mimi sishughuliki na hivi. Lakini kilichotoka ndani yake, kilichozaliwa ndani yake, yaani neno lake, ndio ulikuwa mwanzo mkuu wa mambo makuu ya ajabu. Naye Bwana akaitwa Bwana, akajulikana katikati yetu kwa sababu alikuwa na mwanzo mkuu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu akasema na iwe nuru. Oh my God. Na iwe nuru.
Hapo mwanzo kulikuwapo na neno, na iwe nuru. Hiyo nuru ikala utupu, ikala giza, ikala kila aina ya ubaya, ikala kila aina ya mashtaka, ikala magonjwa, ikala mateso, ikala ukiwa, ikala uovu, ikala na ikajizalishia utukufu wa ajabu, mwanzo mwingine. My God. Sikiliza. Unahitaji neno tu ili uwe na mwanzo mkuu usiku wa leo. Neno lolote lilotoka kwenye kifua cha Kristo ukalitamka usiku wa leo, unakwenda kufanya mwanzo ambao hauna uharibifu hata chembe. Hata kama uharibifu ulikuwepo, utamezwa usiku wa leo katika jina la Yesu. Sikiliza. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Petro. Petro alikuwa mvuvi, mvuvi stadi. Sasa Petro akatumia ujuzi wake, akavua usiku kucha asipate kitu. Akavua kwa ustadi, kwa umakini, akaongeza na watu wa kumsaidia, hakupata kitu. Mwambie jirani yako, hata kama hakijatokea kitu, uko mwanzo mkuu. Neno likaja likamwambia Petro, Petro, shusha nyavu uvue samaki. Oh my God. Na ukumbuke hilo neno halitarudi bure. Hilo neno lazima lifanikiwe katika yote yaliyotumwa kwalo. Hilo neno pale lipo, Mungu utafuta kulitimiliza kama lilivyo. Hey, Jesus. Petro aliyepitia ugumu mwingi, lakini aliposikia sauti inamwambia Petro, shusha nyavu uvue samaki. My God, mwanzo ambao ulikuwa mkuu ulianza katika neno dogo, neno dogo lenye matokeo ya mwaka huu. Unakwenda kustawi katika jina la Yesu. Unakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Unatembea kwa kibali katika jina la Yesu. Hey, mpigie neno makofi na sifa. Mwanzo mkuu. Naamani, jemedari mkuu wa jeshi, aliishi kwa ukoma, ugonjwa wa aibu. Alipoambiwa nenda Israeli, kuna nabii atakuponya. Alipofika pale, akili zake, lakini nabii akasema neno, akamwambia nenda kajioshe mara 7 katika Jordan. Akaona neno hilo liko very simple, kwa sababu kila uzima wa Naamani ulikuwa ndani ya lile neno, nenda kajioshe katika Jordan mara 7. Haleluya. Akaanza kujadili, angeniambia niende kule kwetu kuna mito misafi. Kwa nini hakuniambia hivi? Wale watu aliokwenda nao wakaanza kusikitika, kwa sababu wakajua huyu jemedari wao atarudi na ugonjwa, kwa sababu hakubaliani na kile nabii amesema. Analiona Tatizo lake ni kubwa kuliko neno ambalo limesemwa kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu. Oh my God. Wale watu wakaanza kumwambia, lakini mbona amekwambia kitu kidogo? Amekwambia kitu kidogo tu, si ufanye? Kwani una complicate vitu? Si amekwambia kitu kidogo kwamba inuka uende, umepona. Amekwambia kitu kidogo kwamba mwaka huu unakwenda kuzaa. Amekwambia kitu kidogo. Kwa nini usikubali? Katika shingo upande, sio Jordan iliyomponya. Lile neno lililotamkwa ndilo neno lililomponya. Nenda kajioshe mara 7 katika Jordan. My God. Alipoingiza mikono mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya 7, alitoa mikono hivi, mikono ikawa laini kama ya mtoto mchanga. Kwa nini? Oh, nauona mwanzo mkuu katika jina la Yesu. Nasema nauona mwanzo mkuu katika jina la Yesu. Haijalishi mazingira yako. Neno ni kila kitu. Ukianza na neno, umeanza na nguvu, umeanza na kibali, umeanza na heshima, umeanza na kutawala, umeanza na kumiliki, umeanza na kuteka. Unapokuwa na hili neno tu, adui anashindwa kukusoma. Akikuangalia haueleweki, hakuoni wewe, anamuona neno. Kwa hiyo hausomeki, anachanganyikiwa na inabidi apotee, na ndipo hapo unadhihirika unao mwanzo mkuu usioweza kuharibiwa. Pigie Bwana makofi na sifa. Usiku wa leo niko hapa kutangaza, my Jesus, yuko mtu mmoja ana mwanzo mkuu. Mwanzo katika, sio mwanzo ambao unaenda tena kuishi kwa kuhangaika. Hapana. Kwamba utaenda kubahatisha maisha. Hapana. Kwamba aidha ukose au upate. Hapana. Nakwambia mwanzo mkuu ni mwanzo ambao kila ulifanyalo linakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Sijawaona watu wanaokubali. Sijawaona watu wanaokubali. Mariamu alikuwa bikira, amjui mume. Neno likaja kwenye maisha yake. Neno linamwambia nguvu zake aliye juu zitakufunika, nawe utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lilikuwa ni neno. Huyu mwanamke binti mdogo anasema na iwe kwangu kama ulivyonena. Haleluya. Leo huwezi kusoma Injili hujamsema Mariamu popote. Kwa nini? Alikuwa na mwanzo mkuu, alikuwa na mwanzo ambao matendo ya mbingu yanathibitika kwenye maisha yake. Ni mwanamke aliyefanikiwa, ni mwanamke mwenye hatima, kwa sababu alikuwa na mwanzo mkuu. Usiku wa leo namuona muamini mmoja mwenye mwanzo mkuu mahali hapa. Oh, mpigie Bwana makofi. Haleluya. Sema tena, mwanzo mkuu ni mwanzo na Bwana, ni mwanzo na neno. Huu mwanzo mkuu utakufanya uwaze makuu. Utaanza kuwaza makuu. Hautawaza kama wanadamu. Ili neno ukilikubali lina namna yake ya kuwaza. Ndio utasikia yoyote yaliyo mema, Yoyote yenye star, yoyote yenye kibali, yoyote yenye heshima, yoyote yenye haki, ukiwemo uzuri wowote, yatafakarini hayo hayo mliosikia kwangu na kujifunza, na Bwana Mungu wa amani atakuwa pamoja na ninyi. Oh. Mwambie jirani yako, huu sio mwaka wa kuwaza, huu sio mwaka wa kuwaza mabaya. Mwambie huu sio mwaka wa kuwaza kukosa. Awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unawaza nini juu ya Bwana? Akiwa na maana, unawaza nini juu ya neno? Hauhitaji kuanza kuwaza juu ya kukosa, juu ya mabaya, juu ya maneno ya wanadamu, kwa sababu hayana hatima yako. Waza kile ambacho kinakujengea utukufu wa mwanzo mkuu na hatima kuu katika Kristo. Haleluya. Utaanza kuona mambo mengine yote yanabadilika kulingana na mawazo makubwa, kwenda kuwaza mambo makubwa. Kama unakosa usingizi kwa sababu unawaza makubwa, sio unawaza eti mchumba ameondoka. Mchumba akiondoka, mwache aondoke, kwa sababu sahihi anakuja. Ukiona mchumba ameondoka, huyo si wako, wa kwako. Mchumba akiondoka ndio siku unalala. Bwana asifiwe. Unalala, washa feni, ongeza na AC, chukua blanketi, vaa na sweta, lala mpaka saa 4 asubuhi, kwa sababu hatuwezi kuyatoa mawazo yetu kwa makafara. Kwa kuwa kuwaza ni kuumba, kuwaza ni kujenga, kuwaza ni kutengeneza maisha. Jamani, hakuna mawazo bure. Lakini usiku wa leo nawaona watu wenye mawazo makubwa katika jina la Yesu. Unahitajika kila mahali. Oh my God. Utapelekwa ofisi hii, utaingizwa ofisi hii, utaenda kwenye nyumba ile, utaenda kwenye kiwanda kile. Unayo mawazo ya kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Unavyowaza ni kama neno awazavyo. Una mwanzo mkuu. Ulisikia alichokwambia kwamba wewe ni mkuu, ukabakia katika ukuu, ukabeba mawazo makuu, ili useme makuu, ili utende makuu, ili uathiri kwa ukuu. Na waona watu wakuu usiku wa leo. Nasema saa 7 hii usiku na waona watu wakuu mahali hapa. Watu wasioguswa na uchawi, watu wasioguswa na uganga, watu wasioguswa na unajimu, watu wasioguswa na maneno, watu wasioguswa na mazingira, watu wasioguswa na mabaya, watu wasioguswa na matukio. Na waona watu wakuu kwa jina la Yesu. Biblia inasema hawa waliopindua ulimwengu wamefika, wamefika, wapo hata hapa. Piga kelele kwa Bwana. Mawazo ni mbegu. Usicheze na wazo. Nataka nikwambie, ukiona mbegu mmoja inamaanisha msitu. Mkulima anaona mbegu ni ndogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mbegu sio kitu kidogo. Mbegu ni asili ya ukuu. Ukumbuke sisi hapa wote hatuonekani kwa macho. Oh my God. Lakini usidharau mbegu. Usidharau mbegu. Ni kweli wazo lako hamna mtu amelisikia, lakini lazima uwe after your own thinking, your own thoughts. Lazima ujali unawaza nini. Mtu mkuu hawazi udhaifu, hawazi ujinga, hawazi uovu. Mtu mkuu anawaza makuu. Na waona mabilionea mahali hapa katika jina la Yesu. Nasema na waona mabilionea mahali hapa katika jina la Yesu. Na waona wanaopindua ulimwengu mahali hapa. Na waona wanaoponya watu mahali hapa. Na waona wanaorejeza watu mahali hapa. Na waona wanaoinua watu mahali hapa. Na waona wanaovusha watu mahali hapa. Na waona wanaoaminiwa na wafalme, watu wanaoaminiwa na watu wakuu, watu wanaoaminiwa juu ya nchi. Yusufu alikuwa mwanadamu kama sisi. Lakini alikuwa na mbegu ya ukuu. Chochote kilichokuja ili awe mdogo hakikumuweza, kwa sababu tayari ndani alikuwa mkubwa, alikuwa na mwanzo mkubwa, kwa kuwa alikuwa na neno. Na waona wanaopita pasipopitika, pasipo na njia panakuwa njia. Wanaopita kwenye mioto, wanaopita kwenye milima, wanaopita kwenye miamba, wanaopita kwenye maji mengi, wanaopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Na waona watu wenye hatua nyingine hawawezi kuelewa. Mwambie jirani yangu, nitamshukuru kila siku kwa ajili yako. Mwambie wewe ni mtu mkuu. Unafikiri mtu mkuu anaanza tu kuwaza fulani kaachana na fulani, fulani ana mimba ya fulani, fulani ana date na fulani. Nonsense. Una muda ndani yako uko full packed, unawaza majibu, unawaza mafunuo, unawaza ushindi, unawaza kuwatoa watu hatua moja waende hatua nyingine. Hata huyo uliambiwa ana date na fulani, sio story, sio story. Lakini kwenye ulimwengu kwa kuwaza, anapokuja unasikia rehema za Bwana juu yake. Unatamka rehema, mito ya rehema, ainuke tena, ajae tena, afurike tena, awe baraka tena, aweze tena, awe nguvu tena. Sio story. Mwambie tena jirani yako, wewe una mwanzo mkuu. Ndio maana najiamini kwa ajili yako. Mwambie tena kwa kishindo, mwambie ndio maana najiamini kwa ajili yako. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya ndugu. Huyu mtu mkuu huwa anaishi kwa imani. Anaishi kwa imani. Huyu mtu aliye na mwanzo mkuu ana tegemeo la 100% Katika kile alichokisema Bwana. Ya ndani kwa ndani, mahusiano ya vina vya ndani kwa ndani na yeye aliyemuumba ambaye ni neno. She has intimacy. She has intimacy with God. She has intimacy with God, the creator of everything. Ana ushirika wa ajabu. My God. Mwambie jirani yako, ninao mwanzo mkuu. Ndio maana ukija upepo kwenye maisha yako utakuwa unajisumbua sana. Upepo wa kisulisuli au wa kuvuma au wa kuwaka, utakuwa unajisumbua sana. Yakija maji mengi, mafuriko ya aina zozote, yatakuwa unajisumbua sana, maana yatagonga na kujirudia, yajiumize yenyewe, lakini wewe utabakia imara mbinguni, duniani, kwa sababu unao mwanzo mkuu. Na hii ndio siri. Una neno, ukienda kusoma mwenyewe Luka 6:46 mpaka 48. Huyu mwenye mwanzo mkuu ni mwenye akili za Mungu, ana akili za Mungu. Oh my God. Hatuwezi kumaliza, muda wangu umeisha niliopewa. Mwambie jirani yako, umeniona? Hebu niangalie vizuri. Habari ya mbingu ndio hii. Mwambie kwa sauti, mwambie habari ya mbingu ndio hii. Mimi ndiye mtu mwenye mwanzo mkuu. Usije ukanihesabu katika mambo uliwahi kunijua huko. Hizo rekodi zimefutwa. Mimi nina mwanzo mkuu. Mwanzo wangu hauondolewi, haushikwi na aibu, haushikwi na kutu, haushikwi na mambo. Majanga ya dunia hawezi. Mashetani yote ya kila kabila hayauwezi huu mwanzo, maana huu mwanzo ni kama mwanzo wa Mungu mwenyewe. Mpigie Bwana makofi na sifa. Huo mwanzo ulioubeba ambao ndio neno ndio umefanya kila kitu. Vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo huyo hakikufanyika chochote. Na usiku wa leo ndicho ulichokibeba, ndio siri ya mwanzo wako mkubwa. Ulicho nacho sasa ndio kimefanya vyote na kinakwenda kufanya yote. Sijawasikia watu wanaomwamini Kristo usiku wa leo. Haijalishi ripoti ya daktari inasemaje, haijalishi elimu yako imefika wapi, haijalishi una mtaji kiasi gani, haijalishi ulifika wapi na madeni ulionayo, lakini mwaka huu unakwenda kulipa madeni yako yote. Haijalishi ulikuwa unachelewa, mambo yatokei kwa wakati. Oh my God, nataka nikwambie kwa mwanzo huu mkuu mambo yanakwenda kuwa mepesi kuliko haraka, yanakwenda kuwa mepesi kwa kuwa Bwana atakuwa pamoja na wewe kuyakamilisha Yale wafalme hawayawezi, wenye majina hawayajui, lakini kwa mwanzo mkuu unakwenda kuyakamilisha mambo ya ajabu kwa jina la Yesu. Ah, my God. Nani alikuwa anamjua Ibrahim? Lakini Ibrahim alianza kuwa maarufu kwa sababu alikuwa na mwanzo mkuu. Ndio uliompa umaarufu. Mungu akamwambia Ibrahim, toka katika nchi yako na jamaa yako uende hata katika nchi nitakayokuonyesha. Hakika kukulieneza jina lako nitakufanya kuwa bariki, atabarikiwa. Na usiku wa leo mtu akicheza na wewe atakuwa amecheza na mbingu. Hautainuka wewe, hautasema wewe. Muulize mfalme wa Gerari, akainuka juu ya Isaka. Wakati Isaka hakukaa Gerari kwa kutaka kwake, alikuwa yuko tayari kuikimbia Gerari, lakini mwanzo mkuu ukamwambia, kaa hapa, kaa Gerari hapa hapa, nitakubariki, nitakustawisha, nitakufanikisha, nitakufanya kuwa mkuu, nitakutajirisha, nitakupa mema, nitakupa. Akakaa. Kwa Isaka alikuwa aishi Gerari, bali neno ndio alikuwa anaishi Gerari. So mfalme wa Gerari akainuka, watu wa Gerari wakainuka, lakini hawakujua wanainuka juu ya nani. Wakapambana walipopambana, wakapambana. Lakini kadri wanavyomfukuza ndivyo mtu anavyozidi kuwa mkuu. Usiku wa leo natangaza ukuu wako na uzidi. Nasema ukuu wako na uzidi. Hey! Mwisho akasema tumempeleka mbali, lakini habari zake zinatufuata, habari zake zina nguvu kwetu, twende tukapatane naye, hatuwezi kuishi bila huyu mtu. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Walioenda mbali na wewe watarejea. Ira ya habari zia, habari mbaya ndo zinatembea msimu huu. Habari zako nzuri, habari zako za kutembea na Mungu zinaenda. Nasema kijijini unakotoka watajua, wilaya unaotoka watajua, mji unaotoka watajua, kitongoji unachoishi watajua, yuko mtu aliyebarikiwa na Bwana. Mwanzo mkuu. Haleluya. Nami natangaza kama Bwana aishivyo, mwaka 2023 ni majira ya mavuno na ni majira ya mwanzo mkuu kwa jina la huu. Wale ambao hawakupata nafasi wanakwenda kupata nafasi kubwa. Hey! Mwaka huu wale ambao wanahitaji ndoa wanakwenda kupata ndoa kwa jina la Yesu. Oh, mwaka huu wale ambao wanahitaji nafasi wanakwenda kupokea nafasi kwa jina la Yesu. Oh, mwaka huu wale ambao hawana watoto wanakwenda kupakata kwa jina la Yesu. Mwaka huu wale ambao wameteswa na magonjwa na huzuni na fadhaa na vifungo na uharibifu wanakwenda kupokea uponyaji kwa jina la Yesu. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa kila unachoamini, kwa kila unachoamini, kwa kila unachoamini. Mwambie Bwana asante. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Anza kumpigia Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi. Maana iko neema. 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 Neema ya Bwana haishangiliwi hivyo. Usimtazame mtu, ishangilie neema, ishangilie neema. Huko msaada wa Riamasa. Yasakataya. Sikiliza. Neno liko kinywani mwako. Nataka useme neno kama alama ya mwanzo wako mkuu. Yale maneno utakayotamka usiku wa leo hayatapotea, hayataliwa, hayataibia. Yale maneno yanakwenda kufanya utimilifu juu ya maisha yako. Nataka useme kama anayejenga msingi usiku wa leo. Sasa hivi ni saa 7:15. Sema kama anayejenga msingi. Uko tayari? Uko tayari? Kwanza piga kelele kwa ajili ya mwanzo mkuu.
Piga kelele kwa Bwana. Piga kelele kwa Bwana. Wewe uliyepewa mwanzo mpya, habari zako zimechorwa kwa upya, historia yako imechorwa kwa upya. Piga kelele kwa Bwana, uliandikwa kwa upya usiku wa leo.
Mwanzo mkuu.
Usiku wa leo nataka kelele mbele za Bwana kwa ule mwanzo mkuu uliotambulishwa mbele zako. Ni Bwana amekutaja, ni Bwana amekuthibitisha, ni Bwana amekuthibitisha. Unao mwanzo mkuu. Waliokamata mwanzo mkuu, wasiokamatwa kwa historia, wapige kelele za shangwe ya kwamba Bwana amelituma neno lake, limekuwa ni amina kwetu, limekuwa ni amina kwetu. Unganisha mikono yako, piga kelele kwa Bwana. Ni mwanzo mkuu wenye utukufu mkuu, wenye neema kuu, wenye kibali kikuu, wenye heshima kuu, wenye mamlaka kuu, unaopenya popote, usiyezuiliwa na chochote. Piga kelele za shangwe.
Sema usiku wa leo hakuna wazo baya lenye nafasi kwenye moyo wangu. Kwa neema kuu nafukuza ulimwengu wa mawazo mabaya. Ewe mbegu mbaya za mawazo mabaya, ninakung'oa. Hauna nafasi kwenye maisha yangu ya 2023. Ewe mawazo mabaya, hautatangulia kitandani kwangu, hautatangulia utulivu wangu, hautatangulia umakini wangu. Usiku wa leo, mawazo mabaya kufa, mawazo mabaya na kuua kwa pumzi, na kuua kwa pumzi. Anza kuyaua mawazo mabaya, yaue,
Roho Mtakatifu, tunaua kila mawazo mabaya, kila mawazo
yaue.
Mawazo yoyote mabaya, nang'oa mawazo, naharibu mawazo yoyote, kila mawazo shikilia akili zetu, kila mawazo shikilia fahamu zetu, mawazo yaliyoshikilia akili, mawazo yaliyoshikilia mioyo, kila mawazo yaliyoshikilia mawazo tunaondoa, tunaua.
mabaya yasiyotokana na Bwana. Usiku wa leo tunayangoa ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya fahamu zetu. Ondoka kwetu, hautatutangulia ndani ya nyumba zetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya vitanda vyetu.
Mawazo tunakuzika,
Tunakuzika. Mawazo mabaya, ondoka kwetu.
tunakutoa mawazo yote mabaya ndani ya akili zetu, toka, tunatoesha, toka mawazo, tunakuondoa mawazo, tunakuua mawazo, kila mawazo yaliyotoka kwenye akili zetu, kila mawazo yaliyoshikilia fahamu zetu, mawazo mafu, kwa jina la Yesu.
Tumejua na tumetambua ya kwamba mawazo mabaya hayataenda na sisi, hayataenda na sisi. Sisi ni watu wakuu, sisi ni watu wakuu. Kila mawazo mabaya tunayaangusha. Piga kelele kwa Bwana.
Sema kwa jina la Yesu, ninang'oa mitazamo mibaya, ninang'oa Mitazamo ya upanzi. Ninang'oa mitazamo ya kujiona panzi. Ninang'oa mitazamo ya kujiona mkia. Ninang'oa mitazamo ya kujiona maskini. Ninang'oa mitazamo ya kujiona mkiwa. Ninang'oa mitazamo ya kujiona siwezi. Ninang'oa mitazamo ya kujiona mtumwa. Ninang'oa mitazamo ya kujiona dhaifu. Ninang'oa mitazamo ya kujiona sifai. Bwana, kama alivyosimama Joshua na Kalebu, watu waliokuwa na roho nyingine, ndivyo ninavyosimama. Mimi ni mtu mkuu, mimi ni lijitu, ninang'oa kila mtazamo wa kimapokeo kwenye maisha yangu. Bwana, umenipa 2023 kama lijitu, hivyo kila mtazamo mbaya ninauua usiku wa leo, ninauua usiku wa leo. Uwa mitazamo mibaya.
Bila mtazamo mbovu uliojengeka ndani ya akili,
Tunaiharibu mitazamo yote, mitazamo mibaya, mitazamo
Maanisha,
uliojengeka ndani ya akili, nataka
dhaifu, mitazamo iliyoshikilia fahamu,
maanisha.
umaanishe, nataka useme, nataka useme, sema mbele za Bwana kila mtazamo mbaya ulioinuka juu yako na kujiona uwezi na kujiona maskini,
mitazamo iliyoshikilia akili, mitazamo iliyoshikilia moyo, mitazamo ya kujiona panzi. Tuna hiyo mitazamo, tunaitumikisha leo mitazamo, mitazamo ya kujiona siwezi, mitazamo ya kujiona uwezi, ninaifuta kwa jina la Yesu hiyo mitazamo iliyoshikilia.
Haleluya. Nataka ujitambulishe katika anga la mbingu. Usifanye kwa mazoea. Mazoea hampeleki mtu popote. Nataka wewe mmoja uwe jeshi. Kama unaona madhabahu za mitazamo mibaya zikifa mbele yako, zihukumu usiku wa leo kwa fimbo ya chuma ya pumzi ya maneno yako. Usikubali hata mtazamo wote mbaya uendelee kuishi, hata mmoja, hata ndani ya watoto wako usikubali uendelee kuishi. Hapa hatushindani na shetani. Mngekuwa mnashindana na shetani, ningewaambia mfanye hivyo. Lakini hizi ni ngome. Lazima umaanishe kujenga uadui wa kweli ili zife kwenye maisha yako. Twende mbele za Bwana. Uwa mitazamo, unaua, unaua.
kila mtazamo wote tunauua usiku wa leo.
Jina la Yesu. Amo.
Nataka uombe.
Mitazamo dhaifu, mitazamo ya kushindwa, mitazamo ya kukata tamaa, mitazamo ya kujiona dhaifu, tunaidhoofisha usiku wa leo, tunaiua usiku wa leo, tunaiharibu usiku wa leo.
Unaujua ulimwengu wako, unaujua ulimwengu wako. Pambana, pambana, sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana. Kila mtazamo wote uliojengeka ndani yako unaokukosesha, nataka uangushe.
Kila mitazamo ndani yako, mitazamo iliyokushikilia, mitazamo iliyokushikilia, mitazamo ya mazoea, matazamo yote ya kujiona siwezi, mitazamo yote iliyokushikilia ya kuona uko chini, angusha, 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 iondoe hiyo mitazamo iliyoshikilia fahamu, iliyoshikilia akili, iliyoshikilia mawazo rabasakata.
Aibisha sasa, angusha sasa madhabahu za umaskini, angusha kila mitazamo mibaya, kila mitazamo utakaokaa ndani yako, hakuna mtazamo mwovu. Piga kelele kwa Bwana.
Sema, ewe Roho Mtakatifu, mimi ni mtu mkuu. Sema wasikie kote. Sema, ewe Roho Mtakatifu, mimi ni mtu mkuu. Mimi mmoja ni jeshi. Mimi mmoja ni kikosi. Mimi mmoja ni mwathiri. Hakuna ambaye hataguswa na mimi. Mifumo yote iko mbele yangu. Bwana, katika huu ukuu ninatembea na majibu ili kuliko za Nuhu. Ninazo akili kuliko za Nuhu. Ninazo akili Akili kuliko mama yake Musa. Ninazo akili kuliko Debora. Ninazo akili kuliko mwanamke wa Mithali 31. Bwana, kwa akili hizi ninatawala. Sijawasikia, nataka nyinyi mzidi sauti yangu. Sema, kwa akili hizi ninatawala mifumo yote, ninatawala mazingira yote, ninatawala ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Bwana, ninayo nafasi ya kusababisha mambo makubwa yatokee. Bwana, usiku wa leo najitandaza, najitandaza kuelekea kaskazi, kuelekea kusi, kuelekea magharibi, kuelekea mashariki. Bwana, miliki zote za nchi zimeelekezwa kwangu. Utajiri wa nchi umeelekezwa kwangu. Bwana, kama Yusufu alivyohitajika, mimi ni hitaji la ulimwengu. Mimi ni hitaji la ulimwengu. Anza kusema, jitabirie mwenyewe.
Wewe ndio nabii wa maisha yako.
Jitabirie.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tabirie Bwana, kanisa lako, kanisa lako ndivyo lilivyo Bwana, kanisa lako Jehova ni hitaji la wengi, ni hitaji la wengi, ni watu wenye akili, ni watu wenye ufahamu, ni watu wenye majibu.
Jitaje usiku wa leo vile Bwana yuko mahali hapa kulithibitisha neno lako ya kwamba unahitajika. Wewe ni majibu ya wengi. Wengi wanakuja kwako. Kwako kuna utoshelevu, kwako kuna majibu. Akili yako ni kubwa, akili yako ni kubwa.
Kanisa lako Bwana tunalipanda kwenye akili, tunalipanda kwenye majibu, tunalipanda kwenye ufahamu, tunalipanda kwenye majibu, tunalipanda kwenye uhitaji.
Una majibu, una majibu. Neema imeachiliwa kwako. Akili yako ni kuu, akili yako ni kuu.
Kanisa lako Bwana ni jibu ni jibu kwenye tunapanda kuhitajika, wanayo majibu ya wengi, wanahitajika, wanatafutwa, ni watu wenye akili, ni watu wenye maarifa, ni watu waliojaa majibu, waliojaa ufahamu.
Unajibu kama Bwana ajibuvyo. Wewe ni mkuu, wewe ni muweza wa yote. Nataka ujiseme, nataka ujiseme. 2023 akili aliyokupa Bwana ikathibitike, akili aliyokupa Bwana ikalete matunda, akili aliyokupa Bwana ikawe tunu, ikawe tunu.
Mwaka 2023 Bwana, majira yote Jehova ni watu mitihani yao, ni watu wenye majibu. Tunapanda kanisa lako, kanisa lako tunatangaza, ni akili hii imejaa ufahamu mkubwa, imejaa hekima kubwa, imejaa maarifa makubwa, ni akili hii Bwana imethibitika, imethibitika, inahitajika watoto wako ndivyo walivyo kuanzia leo 2023 ni watu ambao tunaenda kuhitajika, tunaenda kutafutwa, tunaenda kutamanika, tunaenda kuthaminika.
Wengi wakaijirie, wengi wakaijirie, ukatajirishwe kwayo, ukapewa heshima kupitia akili kuu ambayo Bwana amekupa, ambayo Bwana amekupa. Jiseme, jiseme, jiseme mbele za Bwana. Piga makofi kwa Bwana.
Asante.
Piga makofi kwa Bwana. Uliyepewa akili kubwa, piga kelele kwa Bwana. Ziwepo kelele za watu wenye akili kuu, watu wenye majibu, watu wenye orodha.
Kama kuna single parent, yuko single parent, nyosha mkono. Wewe ni single parent, nyosha mkono. Asante Yesu. Sogea hapa mbele. Bwana anakwenda kubariki mwaka huu kwa namna ya ajabu. Moyo wako hautachoka tena. Utafurahia maisha yako kuliko wakati mwingine wowote. Na watoto wako wanaenda, nakwambia watoto wako wanaenda, wanakuwa watu wakubwa, wanakuwa vitu vya ajabu, wanashika nafasi kubwa, hawatakutaabisha, hautaumwa kwa ajili ya watoto wako, lakini kila siku utajaa shukurani kwa ajili ya watoto wako. Kila siku watoto wako wamebarikiwa, wamebarikiwa. Na iona neema ya kuwakuza na kuwakamilisha kwa ajili ya umetiwa mafuta, mbingu ziko juu yako, mbingu zinafanya kazi, uwezo
Shukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Shukuru Bwana. Shukuru Bwana.
Mwambie Bwana ninakushukuru. Wewe uliye nguvu zangu Jehova Shama.
Sekretari. Ya sekretari.
Shukuru Bwana.
Ya sekretari.
Shukuru Bwana.
Ya
Wewe ni mwanamke unayeweza.
sekretari.
Unazo nguvu. Una majibu ya uzao. Shukuru Jehova Shama, yeye aliyeruhusu ukawa na huo uzao. Mwambie Bwana ninakushukuru. Wewe uliyeniamini e Bwana.
Kuanzia leo unakwenda kulala usingizi ajili ya kukuza hao watoto na heshima ya watoto wako Bwana ameikuza. Bwana atawalea hao watoto. Hao watoto wataitwa kwa jina la Bwana. Taa ya Bwana itawaka siku zote, itawaka siku zote. Watabeba majibu ya dunia. Hao watoto watakuwa ni ishara na ajabu itokayo kwa Bwana. Oh, mbariki Bwana kwa ajili ya watoto wako. Mbariki Bwana kwa ajili ya watoto wako. Raba seketayama. Riama sakatayamara. Robo seketaya. Yapasaya. Naondoa maonezi juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Naondoa maonezi, mzigo mzito na uondoa, mzigo mzito moyoni na uondoa, na uyayuke ule mzigo mzito, mzigo wa ajabu unaosikia na uondoa. Natamka wepesi kifuani mwako, natamka wepesi kwenye moyo wako. Furaha ya Bwana ifungamane na wewe kwa jina la Yesu. Raba seketa ria masakata. Baba asante, Baba asante kwa kuwa kicheko hakitakauka, kicheko hakitakauka Baba, raha haitaondoka vifuani mwao Baba, mifupa yao haitabeba magonjwa, mifupa yao wala damu wala nyama haitabeba magonjwa, huzuni haitawala, huzuni haitakaa kwao. Baba asante kwa ajili ya maisha. Wengi watamjua Kristo kwa ninyi, wengi watamjua Kristo. Bwana makofi kwa ajili ya single mothers. Pigia Mungu makofi na sifa. Mpigie Bwana. Unajua, beba mzigo mwingine. Huo ni utumishi wako kwa Kristo. Nyosha mkono wako. Bariki maisha ya wanawake. Yabariki. Tamka neema, tamka nguvu, tamka kuweza. Kila mmoja tamka kadri Roho Mungu alivyokupa, tamka juu yao. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya wanawake hawa, jeshi kubwa e Bwana, wanawake wawezayo yote Jehova Shama.
Asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Tunawabariki watumishi wako. Tunawainua watumishi wako. Hili ni jeshi lako Baba. Wewe ni Mungu wa makusudi maisha yao. Tunawainua, tunainua mioyo yao, tunainua akili zao, fahamu zao Baba, mawazo yao.
Tunatamka baraka juu yao, tunatamka nguvu juu yao, tunatamka kibali juu yao, tunatamka utoshelevu juu yao.
Tunawabariki Jehova, tunawainua e Bwana. Wape raha, wape raha mioyoni mwao, utulivu ndani ya mioyo, ushindi ni haki yao, utulivu ni haki yao, furaha ni haki yao, amani ni haki yao, afya njema.
Nuru yako e Bwana, kicheko chako Jehova Shama, mioyo yao e Bwana ikatulie malangoni mwako Jehova Shama. Amani ikapenye ndani ya mishipa yao, ikapenye ndani ya mioyo yao.
Mwaka huu watacheka, mwaka huu watafurahi, mwaka huu watabeba, watatembea katika imani, watatembea katika nguvu zako, watatembea katika neno lako.
E Bwana, e Bwana, kakuze vipawa vyao, kathibitishe majina yao, kawataje e Jehova Shama, kawataje e Bwana.
Naona wapya ndani yao Baba, hawatajuta. Hakuna kujuta kwenye maisha yao, hakuna kuchoka kwenye maisha yao, hakuna kujuta. Naona amani Baba.
Wewe Bwana tunakushukuru.
Asante kwa
Kuna mtu Roho Bwana anasema na wewe, umemwachia mtoto wako, watoto wako mtu mwingine. Bwana anasema neema ya kuwakuza wale watoto ameiachilia kwako. Popote walipo watoto wako kawakusanye. Popote walipo ambako sio sahihi, umewapeleka kwa bibi, kwa shangazi, kwa rafiki, popote pasipo salama, kawakusanya watoto wako. Neema imeachiliwa. Na utakuwa hapa ulikuwa unawaonea aibu watoto wako, huwezi hata kuwatambulisha hadharani. Sasa mapema kuanzia leo, kila mtaa ujue hao ni watoto wangu. Watu wote kanisani wajue hao ni watoto wangu. Popote wewe, hao ni watoto wangu. Usiwaonee aibu.
Hao ni utajiri wa Mungu, usiwaonee aibu. Hicho ni kitambo tu, usiwaonee aibu. Waone hilo neno la Bwana kwa mtu mmoja. Haleluya. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya single mothers. Mmebarikiwa, nenda kaishi na watoto wako waishi, na shuhuda ziwe nyingi kwa jina la Yesu. Umebarikiwa. Asante Yesu. Kuna watu wanaitwa mashujaa. Njoo hapa. Shujaa. Wewe ni kijana wa kiume. Kimbia kama mshale. Asante Yesu. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya mashujaa. Wanao mwanzo mkuu. Haleluya. Wanao mwanzo mkuu. Na uona mwanzo mkuu. Nasema mnatisha. Mmebeba utiisho ajabu. Oh my God. Bwana ameachilia milango iliyo wazi mbele zenu. Oh my God. Wapige makofi wakati wanaendelea kuja. Ninyi ni utukufu wa Bwana kuanzia sasa. Mtamiliki, mtatawala na kutiisha. Vyanzo vya utajiri wa nchi vimewekwa mikononi mwenu katika jina la Yesu. Hamtabahatisha, lakini kila mtakachokifanya kitafanikiwa. Nami kwa neema niliyopewa na Kristo Yesu, naachilia moyo wa kazi katika jina la Yesu. Naachilia roho ya ujuzi katika jina la Yesu. Naachilia roho ya ustadi katika jina la Yesu. Naachilia roho ya ufundi katika jina la Yesu. Naachilia roho ya maarifa katika jina la Yesu. Naachilia roho ya hekima juu yenu. Naachilia uwezo wa roho saba ukatende kazi ndani yenu kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Yale ambayo wazazi wenu hawakuyafanya, Bwana ameamuru yafanyike. Bwana, nenda mkaushangaze ulimwengu, nenda mkaupindue ulimwengu. Dhahabu na fedha, oh my God, rubi, almasi la Yesu. Naiona neema ya matajiri wakubwa, neema ya matajiri wakubwa, matajiri wa Afrika wanatoka hapa kwa jina la Yesu. Watu wenye viwanda vikubwa, watu wenye taasisi kubwa, watu wenye kila uwezo wanatoka mahali hapa. Watumishi wakubwa wanatoka mahali hapa. Watakaolibeba kusudi kwa ajili ya generation nyingine wanatoka mahali hapa kwa jina la Yesu. Wivu wa Bwana na uwale, na uwale, na uwale, na uwale, na uwale katika jina la Yesu. Kanisa, nyosha mikono, simama. Robo seketa. Wabariki hao vijana. Wabariki hata kama hawajui, wabariki. Wabariki. Oh God. Asante Yesu. Oria masaka.
Takatifu tunakushukuru.
Baba, katika jina la Yesu, hili ni jeshi lako Bwana, mashujaa vijana wenye nguvu na akili, wenye ufahamu na maarifa, tunawabariki usiku wa leo, tunawabariki Baba, na fahamu zao na akili zao, na fungua macho yao na mioyo yao wataone katika viwango vya tofauti, wataona tofauti, watapenda kwa namna tofauti, watasimama kwa namna tofauti.
Asante kwa ajili ya vijana hawa e Bwana, uliyewajua Jehova Shama. Neema ikazidi kwao e Bwana, utoshelevu kawe kamili kwao Bwana, kibali chako kikawe juu yao, heshima ikawe juu yao, utajiri ukawe juu yao, kila ulilopanga ndani ya maisha yao likawe kamili e Bwana. Adui atawaona, adui atawaona wako salama e Bwana, wanapoingia na kutoka, mkono wako Jehova Shama ukawashike e Bwana, ukawaongoze Jehova Shama.
Wataenda e Bwana, wanao ubunifu, watamiliki milki zao, watamiliki miliki zao, watamiliki utajiri mkubwa, watamiliki utajiri mkubwa.
Akili zao ni kubwa Jehova Shama, wanayaendea mambo yote, wanatawala na kumiliki.
Tunawapanda kwenye utajiri mkubwa, tunawapanda kwenye utukufu mkubwa, tunawapanda kwenye taji ambazo e Bwana za utukufu wako, tunawapanda kwenye
Utukufu wako Bwana umeachiliwa ndani yao. Heshima kubwa imeachiliwa ndani yao. Ushujaa wao Bwana ukawe na alama machoni pako, ukawe na alama machoni pako. Hakuna hofu kwao, hakuna mashaka kwao. Watathubutu Jehova Shama, watatendeka Jehova Shama.
Wataaminiwa katika jina la Yesu.
Mmebarikiwa. Haleluya. Majina yenu yamethibitika katika ustawi. Kila mahali mtakapoingia, kibali cha Bwana kitakuwa kimewatangulia. Hakuna kijana mdogo wala dhaifu. Leo natangaza mwanzo mkuu kwa jina.